Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari ya Afrika. Leo tutajifunza kuhusu historia ya moja ya falme bora kabisa katika bara la Afrika, Na hii si nyingine bali ni ufalme wa Benin. Ungana nami basi msimulizi wako Pius Ntinya ili tuweze kujifunza zaidi. Ufalme wa Benini ulianza kuinuka katika miaka ya 900 hivi. Ufalme huu ulianzishwa na kabila la Edo lililoishi huko Afrika Magharibi. Kufikia miaka ya 1400 tayari kabila hili lilikwisha jiimarisha kiutawala, kiuchumi, chini ya mtawala wake mwenye nguvu ambaye alikuwa na jina lililoitwa Oba. Yaani Oba ilikuwa ni jina la kifalme, alikuwa jina la mtu, lakini mtu alipokuwa akiwa mfalme basi aliitwa Oba kwa maana ya mfalme. Mfalme huyu Oba aliishi katika kasri lenye kuvutia sana lililokuwa likipambwa kwa namna nyingi. Hatua kwa hatua ufalme huu wa Benini ulipanuka na kuwa himaya kubwa kabisa ambayo ilifanya biashara si bara la Afrika tu bali na wafanya biashara wengi kutoka sehemu nyingi za dunia ikiwemo Ulaya. Kufikia mwaka 1440 Ewuare akawa mfalme mpya wa Benini. Kwa hiyo huyu Ewuare akawa ndio Oba mpya wa ufalme wa Benini. Mfalme huyu aliimarisha jeshi la ufalme wake na kuteka ardhi zaidi. Pia alijenga mji wa Benini ambapo ndipo palipokuwepo na kasri lake la kifalme. Huyu mfalme mpya anaitwa Ewuare alikuwa na uwezo mkubwa kabisa kiutawala, kisiasa na kiuongozi. Mfalme Ewuare ambaye ndio alikuwa Oba wakati huo alikuwa ni askari bora sana wa vita. Jeshi lake liliongozwa na mwanaye aliyeitwa Oba Ozolua aliyesemeka kuwa anayesimuliwa kuwa alikuwa ni jemadari pia imara sana, kwani alishinda jumla ya vita 200 wakati akiongoza jeshi la baba yake. Ufalme huu ulianzia mto Niger hadi katika mji wa Lagos ya leo. Ulikuwa umesambaa katika sehemu kubwa sana. Mfalme Ewuare alijenga jiji imara sana lililozungukwa na kuta kubwa na ndefu sana pamoja na mahandaki makubwa sana yaliyotumika wakati wa vita. Ukuta wa Benini ulikuwa na urefu mara 4 zaidi ya ukuta wa China. Wakoloni wa Uingereza waliuvunja ukuta huo kwa mabomu katika karne ya 18 na kuharibu kabisa. Mwanahistoria Pierce aliandika hivi: ukuta huo ulikuwa na urefu wa kilomita 16,000 ukiwa na miji midogo midogo 500 ndani yake iliyotenganishwa na kuta ndogo ndogo. Ukuta huu ulijengwa kwa masaa milioni 150 na ulijengwa kabla ya na kabila la Edo. Pengine ukuta huu ndio makumbusho makubwa zaidi duniani. Cha kusikitisha ni kuwa hakuna kabisa mabaki ya kutosha ya ukuta huu, kwani mabaki yaliyopo ni mabaki kidogo sana. Ingawa ukuta huu si maarufu sana kama ule wa China, lakini huo ndio ukuta uliokuwa mkubwa zaidi na mrefu zaidi kuwahi kujengwa katika historia ya dunia. Ukuta huu ulijengwa kwa muda wa miaka mingi kabisa ambayo kila mwanahistoria hutoa idadi yake na wengine husema ulijengwa kwa muda wa miaka 600. Lakini huu ukuta pia ulidumu kwa muda wa miaka 400 wakati wa ustawi wa himaya ya ufalme wa Benini. Kama nilivyosema, ukuta huu uliharibiwa na Uingereza kwa mabomu mwaka 1897. Jiji la Benini na ufalme wa Benini ulikuwa ni moja ya majiji bora kabisa duniani wakati huo. Jiji la Benin lilitajwa kuwa la kitajiri, kimaendeleo, lenye utawala bora na lililopambwa zaidi enzi hizo. Pia mji huo ulisifiwa kwa kupangiliwa vyema zaidi kuliko miji mingi duniani, zaidi kuliko mji wa London wakati huo.
Huu mji wanahistoria wanasema kwamba ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umepangiliwa kiasi kwamba hawa wanazuoni wa kitaalamu waliotoka Uingereza walishangaa kwamba uliwezaje kupangiliwa bora kiasi hicho na watu pengine ambao wao walifikiri kwamba hawakusoma, lakini waliweza kufanya kitu bora kabisa. Wareno walipofika katika mji wa Benini kwa mara ya kwanza mwaka 1485 walishangazwa na ukuu na ukubwa na ubora wa ufalme wa Benini. Wao waliuita mji mkuu wa Benini, wakimaanisha kuwa ni mji bora zaidi duniani. Wareno walikiri kuwa mji huu ndio ulikuwa bora zaidi duniani wakati huo. Katikati ya jiji hilo palikuwa na mahakama ya ufalme huo iliyovutia sana. Nyumba zote zilijengwa kwa mpangilio mzuri sana. Jiji hili lilitajwa kuwa na taa za mitaani zilizowaka wakati wa usiku na kufanya mji huo uvutie sana. Unaona hiyo ndio picha iliyochorwa na mwanahistoria mmoja wa Uingereza ukijaribu kuonesha namna miji iliyokuwa imepangiliwa na kunyooshwa vizuri kabisa katika jiji la Benin. Wakati wa ustawi wa ufalme huu, mfalme Ewura, mfalme wao huyo ndio alikuwa ni kiongozi wa kisiasa, kiroho, pamoja na kiuchumi. Na mji huo basi ulistawi zaidi wakati wa utawala wa mfalme Ewura. Mfalme Ewuare alifuatiwa na wafalme wengine wengi baada yake. Katika karne ya 16 ufalme huu ulikuwa na urafiki mkubwa na nchi ya Ureno, na mfalme Ewuare alipeleka mabalozi wake huko Ureno kumwakilisha. Pamoja na biashara ya mpira na biashara zingine nyingi kama za watumwa, Benini ilifanya biashara ya pembe za ndovu, vinyago, chuma na kulikuwa na wafu wa vyuma wengi sana kipindi hicho wenye weledi mkubwa kabisa katika ufalme huo. Kwa hiyo vito vingi vya thamani vilitengenezwa katika ufalme wa Benini na vikauzwa katika bara la Ulaya, bara la Afrika na sehemu nyingine nyingi ambazo wafanyabiashara walikuja kuchukua bidhaa katika ufalme wa Benini. Pia ufalme wa Benini ulifanya biashara pia na Wadachi na kufaidika sana na biashara hiyo ambayo ulikuwa ukiendesha na kufanya kuwa ufalme uliokuwa umestawi zaidi. Kwa miaka 200 ufalme wa Benini ulikuwa ni ufalme wenye nguvu kisiasa, kijeshi, kiuchumi pamoja na kiustawi. Lakini kufikia mwaka 1600 ufalme huu ulianza kupungua nguvu. Hadi kufikia miaka 1800 ufalme huu ulianza kugawanyika na kupungua nguvu zake kwa kiasi kikubwa. Wakati huo Waingereza walitamani biashara katika eneo hilo, Yani walitamani basi kutawala biashara kwa sababu waliona kwamba huo mji umeneemeka, watu ni matajiri, watu wanaishi vizuri, wakatamani sasa wao kuitawala biashara hiyo kwa ajili ya kujitajirisha. Na biashara kubwa kama nilivyosema ilikuwa ni ya pembe za ndovu, vitu vya thamani, vitu vya kuchongwa pamoja na biashara ya utumwa. Biashara hii ilikuwa na maslahi makubwa kabisa katika ufalme wa Benini. Mfalme wa Benini aligundua kwamba Waingereza walitaka kutawala biashara hiyo, kwa hiyo akaamua kuzuia biashara kati yake na Waingereza na hakutaka nao mawasiliano yoyote yale. Waingereza walisema ni lazima wafanye biashara na ufalme huo. Hivyo kufikia mwaka 1897 kundi la Waingereza walifika katika mipaka ya ufalme huo wa Benini ili wafanye biashara na ufalme wa Benini. Waingereza walizuiliwa kuingia na askari wa Benini, lakini walilazimisha, hivyo vita ndogo ikatokea na baadhi ya Waingereza wakauawa. Kwa hiyo hawakuweza kuingia katika ufalme huo kwa sababu Waingereza walikuwa wanatafuta sababu ya kuweza basi kuushambulia ufalme wa Benini, kwa sababu tayari ulikuwa umekwisha pungukiwa nguvu baada ya yule mfalme wake Ewuare aliyekuwa imara sana kuwa amekwisha kufa, wakafuatia wafalme wengine. Waingereza waliona kabisa kwamba wangeweza tu kuingia katika ufalme huo kirahisi. Kwa hiyo Waingereza waliandaa jeshi la askari 1000 wenye silaha kali na wakavamia ufalme huo. Mji wa Benini ukachomwa moto na ufalme huo ukateketezwa kabisa.
Na baada basi ya kuteketezwa ufalme wa Benini, kuanzia hapo ufalme huo ukawa chini ya utawala wa Uingereza, na huo ndio ukawa mwisho wa ufalme bora kabisa wa Benini. Ufalme wa Benini unakumbukwa kwamba ni moja ya ufalme zilizonawiri, zilizostawi na falme ambazo zilijengwa katika mfumo wa kisasa kabisa, na ufalme mzima ule ulizungushwa kwa ukuta ambao kila mtu aliyefika pale alishangaa, akajiuliza iliwezekana vipi ufalme mzima uweze kutengwa kwa ukuta mkubwa na ndani yake vijiji 500 vikiwa pia vimepangiliwa vizuri, vikitengwa tena kwa kuta ndogo ndogo. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa kweli. Hata wageni kutoka Ulaya na nchi zingine kama Asia walipofika Benini walishangaa, kwa sababu walishindwa kuelewa katikati ya pori hili la Afrika Magharibi iliwezekanaje watu kuwa na maisha ya viwango vya juu namna hii. Lakini hiyo yote ilikuwa ni ubora na uwezo wa Afrika kuweza kujitawala na kujineemesha katika maisha yao. Tusisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Nilikuwa mimi msimulizi wako Pius Ntinya nikikueleza juu ya utakatifu, ubora na ufahari wa bara la Afrika. Asanteni sana.